Habari ambazo ni kama siri fulani iliyokuwa imejificha ni kwamba wanasema Raila Amolo Odinga huenda haungwi mkono na kiongozi Uhuru Kenyatta kama ilivyokuwa hapo nyuma. Sasa hivi mtu ambaye anaanza kuangaliwa vizuri zaidi ni Kalonzo Musyoka, na mtu ambaye anafanya haya yote ni Uhuru Kenyatta. Kuna njama ambayo inasema kuna mpango ambao Uhuru Kenyatta ameweza kupanga kuweza kuhakikisha anafanya Kalonzo Musyoka kuwa na jina kubwa na kutumia jina hiyo basi ana fund Wiper Party. Ripoti hii ikizidi kuonekana kwamba basi imetolewa pia na wachanganuzi wa kisiasa na baadhi tu ya wanamemba wengi ambao wanahisi kana kwamba Uhuru Kenyatta ana mpango wa kuweza kufanya Kalonzo Musyoka aweze kuwa kingpin kwa njia yake. Yaani hii anamaanisha atafanya Kalonzo Musyoka aweze kuwa na umaarufu mkubwa na anatumia mbinu moja zaidi ya kuhakikisha kwamba ana fund Wiper Party na moja kwa moja Kalonzo Musyoka aweze kung'aa kwenye ulingo wa kisiasa na hata kuwa rais wa taifa la Kenya mwaka 2027. Je, wadhania kwamba hii ni ukweli ama tu ni porojo ya siasa pale nje? Toa maoni yako na usisahau kuzidi kufuatilia habari zetu kila wakati.